Hii ni Ayo TV na millardayo.com, na hii ni ripoti kutokea mkoani Kigoma ambapo makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango ameiagiza Wizara ya Nishati kuhakikisha inasimamia na kukamilisha mradi wa umeme wa gridi ya taifa kufikia mwaka 2022 uliotakiwa kukamilika mwaka 2023 unaojengwa wilayani Uvinza mkoani Kigoma kwa gharama za shilingi bilioni 66.7. Hayo ameyasema wakati akiweka jiwe la msingi katika ujenzi wa kituo cha kupozea umeme wa gridi katika tarafa ya Nguruka wilayani Uvinza ambao unatarajiwa kutokea mkoani Tabora na kuwa na uwezo wa kusafirisha umeme wa kilovoti 132. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Ali Dreams TZA.
Mheshimiwa Naibu Waziri, nina agizo mahususi kwako. Wizara yako isimamie ujenzi wa mradi huu na muhakikishe unakamilika kama ilivyopangwa. Kwenye programu ya utekelezaji wa mradi huu mliahidi mtakamilisha mradi huu mwaka 2023. Wananchi wa Kigoma tuna kiu kubwa tena ya muda mrefu, ili na sisi tuweze kufaidi umeme wa gridi ya taifa. Kwa hiyo TANESCO iko chini yako, na huyo mkandarasi mtakayemteua, sehemu kubwa bahati nzuri mnafanya wenyewe. Muharakishe utekelezaji wa mradi huu ukamilike mwaka kesho. Wizara ya Fedha wapo? Upo eh? Haya, unisikilize. Kwanza nataka muhakikishe mnawalipa fidia wananchi wote watakaoguswa na ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme. Natumaini mmenielewa vizuri. Sitaki kusikia mradi umekwama kwa sababu tumechelewa kuwalipa fidia wananchi pale ambapo mradi huu utapita. Tumechelewa sana ndugu zangu. Mnajua adha ya kukosa umeme. Tunashindwa kuvutia viwanda kuja katika mkoa wetu. Huko majumbani nako kila mtu anahitaji kafriji aweke chakula, hifadhi chakula. Tunahitaji umeme wa uhakika ili tuweze kufanya shughuli mbalimbali za maendeleo. Bila umeme wa uhakika hayo yote yatakwama. Wanafunzi wetu mashuleni wanahitaji umeme waweze kusoma, sio kwenye hivi moli kama mimi nilivyosomea.
Mradi huu kwa ujumla wake utagharimu serikali pesa ya ndani bila kushirikiana na watu kutoka nje jumla ya bilioni 66.7, na kituo hiki peke yake cha Nguruka kitaigharimu serikali jumla ya bilioni 6 na milioni 200. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni faraja kubwa sana, pesa hii yote ni pesa ya ndani na inatoka kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo wewe na Mheshimiwa Rais mnaisimamia, lakini wananchi wanalipa kodi kwa ajili ya maendeleo yao wenyewe. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, jambo jingine linalotia faraja zaidi ni kwamba njia yote hiyo ya kilomita 395, lakini pia ujenzi wa kituo cha Uhuru pale Urambo, kituo cha Nguruka hapa Uvinza, na hivi viwili vitajengwa na TANESCO wenyewe kwa kutumia manpower, kwa kutumia nguvu ya Watanzania ambao wapo katika maeneo yale ambapo miradi inapita. Hiyo ni faraja pia, na tumewaelekeza wenzetu wa TANESCO wahakikishe wanalizingatia hilo hata katika miradi mingine ambayo tunaifanya sisi wenyewe. Nikushukuru sana kwa kuja kukubali kuweka jiwe la msingi, na niwaombe wana Kigoma kwa ujumla wao wajiandae sasa kuwa na umeme wa kutosha kwa ajili ya shughuli zao mbalimbali za kimaendeleo. Umeme tuliokuwa nao kwa sasa kweli hautoshi na haukidhi mahitaji yetu. Kituo hiki peke yake kitakuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 12 kitakapokuwa kinaanza, lakini uwezo wa juu kabisa tutakapokuwa tumemaliza itakuwa ni megawati 36. Na hivyo tunahakikishia wananchi wa mkoa wa Kigoma pamoja na maeneo ya jirani wajiandae, tutahakikisha kwamba umeme unawafikia. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa kumalizia, kwa sasa hali yetu ya umeme si nzuri. Tumejadiliana na kukubaliana na wenzetu, tutafanya jitihada kubwa mbili za kuanzia kwa haraka haraka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sasa angalau umeme unaendelea kutosheleza kwenye maeneo tuliyokuwa nayo. Tunaye mzabuni anayezalisha umeme binafsi.
Tuliingia naye mkataba azalishe megawati 5, lakini mpaka sasa hajafanikiwa, anazalisha mpaka megawati 1.7. Nimewambia wenzangu kabla hatujatoka hapa tutakaa naye tuzungumze, tukubaliane naye tuone wapi amekwama ili tuweze kumsaidia tufikishe kwenye hizo megawati 5 ili tuweze kujazia kwenye zile tulizokuwa nazo. Lakini pia tumetoa mashine nyingine moja kutoka kule Loliondo ambapo tayari gridi ya taifa imefika. Kufikia katikati ya mwezi unaokuja tutakuwa tumeweza kuifunga ili kuongeza nguvu katika mkoa wetu wa Kigoma na kuhakikisha tunao umeme wa kutosha tukiwa tunaisubiria hii grid.